Ukurasa huo wa pili limeandika Lissu apangua hoja nyingine. Jana tuliona alipangua ile hoja ya video. Sasa Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali ombi la upande la Jamhuri la kutaka kupokea ripoti ya uchunguzi wa picha kama kielelezo katika kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu, ikikubaliana na pingamizi hilo lililowasilishwa na mshtakiwa huyo. Kimeandikwa ya kwamba Jaji Karayemaha alisema kwamba kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 779 la mwaka 2020, Kaaya alipewa mamlaka ya kuchunguza picha na kuandaa cheti cha uthibitisho baada ya uchunguzi na si kuandaa ripoti ya kitaalamu kama alivyofanya. Mbona sheria inavyoenda? Yaani mama ikaandaa ripoti badala ya kuandaa cheti cha uthibitisho.
Cheti.
Sasa shahidi huyu hakuwa mtaalamu wa teknolojia ya habari na mawasiliano, bali ni ofisa wa uchunguzi wa picha. Kisheria, jukumu lake ni kuandaa cheti cha uthibitisho wa picha baada ya uchunguzi, si ripoti ya kitaalamu. Hivyo ripoti hiyo haiwezi kupokewa kama kielelezo, alisema Jaji Karayemaha.
No.
Yaani sheria inakuvuta Alafu
Acha kabisa.
Tulizungumza jana kwamba mahakamani kinachomata ni namna unavyoweza kuijenga tu hoja na kuondoa kitu kinaitwa vagueness au kakasi, kujichanganya. Na msingi mkubwa wa sheria ukisoma kwenye philosophy, Bwana Musa, nadhani tumezisoma chuoni, tunasema branch ambayo inaiongoza sana sheria ni ile inaitwa logic. Yaani ukisema mimi sikuiba, simama kwamba sikuiba. Ila ukija ukaulizwa baadaye ukasema nilichukua tu kifinyango kidogo, wewe uliiba. Kwa hiyo kwa muktadha wa kesi ambayo inaendelea mahakamani inayomhusu Mheshimiwa Tundu Lissu, kama ulitokea kuleta cheti na ukasema utakileta, ukabadilisha ukaleta ripoti, tayari tunaona kama wewe hauko makini na huenda ushahidi wako unaotoa hauna uhakika. Kwa hiyo moja kwa moja mahakama ina haki au na jukumu na wajibu wa kulikataa lile, wa kukataa kile kielelezo chako ambacho
Kwa hiyo ndio maana hoja pia ikawa imepanguliwa.
Imepanguliwa.
Ila Mheshimiwa Tundu Lissu na lile begi na vitabu jamani. Chuki kile anaenda nalo, anarudi nalo. Saa ya kuondoka sasa anavolibeba. Yaani inaonekana.